Kuomba, na baada ya kuomba tuweze kusoma neno la Mungu. Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, tunataka kuja mbele yako tukiwa na unyenyekevu na shukurani katika mioyo yetu. Na Baba, tunaenzi jina lako, tunasifu jina lako. Tunajua ya kwamba unatembea nasi katika hii safari, kwa sababu tuko hapa kwa muda tu ili tuweze kuondoka katika dunia hii baadaye. Na ninaomba utusaidie Bwana ili tuweze kuambatana na neno lako Bwana kila sehemu, tukiongozwa na Roho wako Mtakatifu. Asante Baba, ninaomba ya kwamba kupitia neno lako uweze kutunenea asubuhi ya leo. Unajua kila moyo na kile ambacho unahitaji, na ni wewe tu Bwana unaweza kunena na moyo wa mwanadamu ukamridhisha. Hakuna binadamu awezaye kufanya hivyo. Basi ukanena nasi na ukutane na matarajio yetu katika mioyo yetu. Ninaomba unyoshe mkono ili kila mmoja ambaye anaugua ama kuteseka katika mwili wake uweze kumponya kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba, ninaomba utusamehe dhambi kila mmoja wetu, kila dhambi uweze kuiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, utakase mioyo yetu, utakase nia zetu Bwana, tuondolee hatia zote Bwana. Mwenyezi Mungu, tunajisalimisha mikononi mwako, nikiomba ya kwamba ujitwalie kila mmoja wetu, maana sisi tu mali yako. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tutafungua Mwanzo 5, tusome kutoka mstari wa 18. Mwanzo 5 tusome kutoka mstari wa 18. Mwanzo 5 kutoka mstari wa 18 mpaka 24 inasema, Yaredi akaishi miaka 162 akamzaa Henoko. Yaredi akaishi baada ya kumzaa Henoko miaka 800 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Yaredi ni miaka 962 akafa. Henoko akaishi miaka 65 akamzaa Methusela. Henoko akaenda zake pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtoa. Bwana abariki neno lake. Tunaweza kuketi. Ningetaka kuongea kutokana na hayo maandiko juu ya Henoko alitembea na Mungu. Henoko alitembea na Mungu ndiyo maneno ningetaka kuongea siku ya leo. Tunajua ya kwamba Henoko huyu alikuwa ni mtu wa saba kutoka kwa Adamu, na tunajua ya kwamba Biblia katika Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Na akiwa mtu wa saba kutoka kwa Adamu, tunajua hivyo alivyotembea na Mungu. Biblia inatuambia hatimaye Mungu alimnyakua na hakuonekana tena na watu. Kaondoka katika huu ulimwengu akiwa na mwili bila kuonja mauti, akiwa ni kivuli, kwa sababu kila kivuli lazima kina mahali ambapo kinakuja kuingia katika Agano Jipya. Alikuwa ni mtu wa saba kutoka kwa Adamu wa kwanza, na sisi ni masalio ya kizazi cha saba kutoka kwa Adamu wa pili, Yesu Kristo. Na Enoch pale akiwa ni mtu wa saba kutoka kwa Adamu wa kwanza, alitenganishwa na wale watu wengine wa kizazi chake, na Mungu akatembea naye na akanyakuliwa. Vile ambavyo biharusi anatenganishwa na Laodikia siku ya leo, ili atembee na Mungu na aweze kunyakuliwa. Kila ni kivuli cha mambo tuliyo nayo siku ya leo. Na tunaona hapa wakati alimzaa Methusela, baada ya miaka 65 akaanza kutembea na Mungu, na akatembea na Mungu kwa miaka kama 300, na ndipo akanyakuliwa. Na inamaanisha kwamba ili aweze kutembea na Mungu ni Mungu alimuita, kwa sababu tunapokuja katika haya maisha, hatuji katika haya maisha kama tumeokolewa. Tunakuja tukiwa tumeanguka, Tumelemewa na dhambi, na ni lazima Mungu aite mwaminio katika wakati fulani wa maisha yake. Unapoendelea katika hii safari, kuna mahali fulani Mungu atakuita ili uweze kuanza kutembea naye, na amepanga hivyo kwa ajili ya kila mtu. Ndio maana unaona Paulo akisema katika Wagalatia kule zamani alikuwa anatesa kanisa la Mungu, lakini ilipompendeza Mungu, yaani wakati ulipotimia, akafunua mwana wake. Mungu akafunua mwana wake ndani ya Paulo ili Paulo aweze kuwa Mkristo na aweze kuwa shahidi wa Bwana Yesu Kristo. Lakini hapo inasema ilipompendeza Mungu. Kwa hivyo ni majira, ni yale majira ambayo Mungu ameamua. Mungu akiamua jambo fulani litafanyika wakati fulani, ni lazima liweze kufanyika wakati huo. Kwa hivyo katika haya maisha Mungu ameandaa vile ambavyo ataweza kumuita kila mtoto wake katika hii safari. Na wakati Mungu anaitana ili muaminio aweze kuanza kutembea na Mungu, tunajua namna ya Mungu ya kuitana ni kutumia neno lake. Kwa sababu ujumbe katika nyakati za kanisa unatueleza hakuna tofauti ya neno la Mungu na sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni neno la Mungu na neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo wakati Mungu anaita mtu, anatumia sauti yake, na hiyo sauti ni neno ambalo limetengwa kwa ajili ya majira hayo. Kwa sababu ujumbe wa siku nyingine hauwezi kukuita, unaitwa na ujumbe wa siku yako. Na Enoch akaitwa na Mungu na akaanza kutembea na Mungu, na majira yale yalikuwa ni majira ya kunyakuliwa. Yalikuwa ni majira ya kunyakuliwa. Kwa hiyo mwishowe hakupatikana kwa sababu Mungu alimuondoa katika haya maisha. Kabadilisha dimension, kaondoka katika haya maisha. Mtu wa kwanza kutwaliwa bila kuonja mauti alikuwa ni mtu mmoja, na sisi ni kizazi kizima, kwa sababu nabii anasema kitabu cha Mwanzo ni kitabu cha mbegu na kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha mavuno. Sasa yeye tunamuona akiwa ni mbegu ya mtu mmoja ananyakuliwa pale, lakini katika kizazi hiki kuna kizazi kizima ambacho hakitaonja mauti, kitanyakuliwa. Kwa hivyo tunajua ya kwamba alikuwa ni mfano wa watu fulani wakati huwa mwisho. Tunapoongea juu ya kutembea na Mungu, ni vizuri kuweza kujua kutembea na Mungu ni kusema nini, kwa sababu sio kutembea na Mungu kwa miguu. Lakini kutembea na Mungu ni hivi: wakati Mungu anakuita katika safari, ujue kuna program, kuna mpango ambao Mungu anao, na huu mpango haufungui mara moja. Lakini sikiza hapa, Mungu mara nyingi wakati anaita mtu, anaweza kukuonesha kikomo chako wakati ambapo unaanza safari, lakini hatua zilizo hapa katikati hata kuonesha, kwa sababu lazima uende kila hatua kwa imani. Nimewahi kusema hivyo wakati uliopita, nikakuonesha na maisha ya Yusufu alipoanza kutembea na Mungu, wakati Mungu alianza kumletea ndoto na anajiona katika mamlaka, neno linaonesha kwamba alikuwa na miaka 17. Lakini hilo jambo halikuwa lifanyike wakati huo, kwa sababu hapa katikati, baina ya kupata hizi ndoto na hii jambo kutumia, kuna sehemu ilikuwa hapa katikati, miaka mingi hapa katikati, na hiyo sehemu ilikuwa na mateso. Na kama labda Mungu angemuonesha hayo mateso, labda hangetamani kuishi katika haya maisha. Ndio sababu wakati Mungu anakuita, anafunua neno baada ya neno na mpango wake kwa hatua, ili uweze kuenda kwa imani kila siku, kwa sababu katika safari ya mwaminio kuna mambo mengine magumu, kuna hali ngumu zitainuka, na Mungu hawezi kuonesha haya mambo yote wakati moja. Lazima tuambatane naye vile ambavyo anatuongoza. Ni kama vile huyu mama nabii anamuita Aunt Jemima, alikuwa anaomba ili Mungu aweze kutuma Elia kwa sababu ya mwanawe ambaye alikuwa anakufa. Na nabii alikuwa katika ndege inapitia pale. Unajua mambo yote ni Mungu anaunganisha. Sasa wakati ndege inapitia katika ule mji wa Memphis, sasa hali ya dharura ikatokea, ikasemekana lazima ndege itue. Na wakati ilitua, nabii akasema, kwa sababu imetua na niko na barua ziko hapa, wacha niende nitafute posta iko wapi, niweke barua pale kabla ya wao kurekebisha yale mambo yaliyo pale. Na hapo ndipo sauti ilimwambia pitia hapa. Akaanza kuenda kwa njia ambayo haelewi. Kauliza, Bwana, kwani unanipeleka wapi? Unajua kama mwanadamu alikuwa na mawazo ya kwamba nikienda sana ninaweza kuachwa, na nimeacha suitcase pale, ninaweza kuachwa. Na hivyo ndivyo ilivyo na kila mmoja wetu, kwa sababu tuko na mawazo ya binadamu pia. Hata wakati unajazwa na Roho Mtakatifu, Unakuwa ni wawili katika mmoja, kwa sababu bado kuna ile sehemu ya binadamu. Unaona, unakuwa na dual nature na kuna Mungu ndani yako ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kuna mambo utafikiria kama mwanadamu wakati mwingine, na wakati mwingine, wakati Mungu anakuongoza katika jambo fulani, ile sehemu ya mwanadamu inashindwa ni nini kinaendelea hapa. Sasa nabii akasema, kwani unanipeleka wapi? Akaambiwa usiulize maswali, nenda vile ambavyo ninakuongoza. Nabii akienda hivi anaambiwa nenda hivi, anaambiwa nenda hivi. Hakuambiwa unaenda wapi, lazima afuate hatua baada ya hatua. Na mwishowe akaenda akajipata ni kama ameenda nje ya mji, na hata amevuka kijito kidogo, na akaenda mpaka kwa lile lango la yule mama pale. Na ili ajue mahali alikuwa anaelekezwa, Mungu akafanya mama kunena kwanza. Habari yako mhubiri? Kauliza, unajuaje ni mhubiri? Akasema, nilikuona katika ndoto hivyo ulivyo, na hiyo suti umevaa, isipokuwa huna suitcase. Akasema hata hiyo nimeacha pale kwa hoteli. Na ndipo vile vipande vikaungana. Sasa nabii akatokea katika lengo lake, lengo la Mungu, mahali Mungu alikuwa anataka aende. Lakini baina ya wakati wa ndege kutua na kufika kwa yule mama, hiyo safari yote, enda kushoto, enda hivi, kuna mahali utapita mto, Mungu hakumwambia. Na hizo hadithi huwa unaona kidogo kidogo katika neno zinaongea juu ya mpango wa ukombozi. Sababu hizi hadithi ni mwana wa Adamu akiongea. Mwishowe akatokea kwa yule mama, na alipotokea pale akajua nilikuwa nimetumwa hapa kwa sababu ya nafsi. Unajua kila wakati Mungu anapofanya kazi hapa duniani, kusudi la Mungu ni kuokoa nafsi. Huyu kijana ambaye alikuwa anakufa hapa, haikuwa ni ugonjwa tu, kwa sababu pia alikuwa ameingia katika dhambi, ameshikana na vijana wasiofaa. Na baadaye wakati mamake alifika pale, aliambia ndugu Branham, ingawa ni mgonjwa namna hii, haja yangu kubwa sana si vile anaweza kuponya, hata anaweza kuponywa, lakini haja yangu kubwa sana ni aweze kuokolewa. Hivyo ndivyo mama alikuwa anasema. Kwa hivyo nabii aliomba, na huyu kijana baadaye akaanza kutumikia Mungu, na kama sijakosea hata alianza kuwa mhubiri, jambo kama hilo. Kwa hivyo wakati unaanza safari na Mungu, lazima ujue ya kwamba unamfuata kila mahali. Na akisema uende hivi na uende hivi, uko nje ya mpango wa Mungu. Lazima tumfuate. Ndio maana Paulo anasema wana wa Mungu wanaongozwa na Roho wa Mungu. Nafikiri tunaona jambo hilo. Na hivyo ndivyo ilivyo na maisha yako. Hivyo nabii alikuwa anaongozwa, ndivyo ilivyo na maisha yako kama mtu binafsi. Kwa hivyo kutembea na Mungu ni wakati anakuita akitumia sauti yake ambayo ni neno lake, na wakati anakuita anaanza kufungua neno lake hatua kwa hatua. He is unfolding it bit by bit. Hafungui yote wakati mmoja, anafungua sehemu kwa sehemu. Kuna mahali utapiga kona, unaona, kuna mahali utaenda ufike mahali akwambie nenda hivi, kwa sababu ni hatua kwa hatua. Mungu ndiye anakuita, Mungu ndiye anakuhesabia haki, Mungu ndiye anakutakasa, ni hatua zake. Mungu ndiye anakujaza na Mtakatifu, na wakati amekujaza na Roho Mtakatifu kuna hatua atakupeleka. Ndio maana unaona wakati Yesu alijiliwa na Roho Mtakatifu pale Yordani, alipelekwa kule jangwani akajaribiwa na Shetani. Unaona? Wakati Paulo alipata experience, ujuzi wa kukutana na Mungu, alikwenda katika jangwa la Arabia na akakaa pale miaka 3 na kisha akatokea. Hizo ni hatua zake. Baadaye akaanza ziara zake za umishonari. Ni hatua zile ambazo Mungu alikuwa amepanga kwa ajili ya maisha yake, na hivyo ndivyo ilivyo. Na nabii anasema hivi hapa, tukiongea kiroho katika hii safari ya Ukristo, anasema hii safari ya Ukristo sio kama mtu ambaye anajenga ukuta ambao ni straight. Anasema hapa ni nyumba tunajenga, na nyumba iko na kona hapa na pale. Nyumba inajengwa, inaanza msingi, iko na course, inafika lento, anaanza roofing na yale mambo mengine. Anasema ya kwamba nyumba iko na kona hapa na pale. Unaona, unafika hapa unaambiwa nenda hivi. Unafika hapa unaambiwa hapa umekaa sana, sasa toka mahali hapa. Vile alikuja akaambia wana wa Israeli siku moja, mumekaa sana kwa huu mlima, sasa ondokeni muende kaskazini. Mungu ni huwa anafanya hivyo, anakupitishia hapa na pale, na hiyo ndiyo kutembea na Mungu. Na anazidi kufunua neno lake na mapenzi yake kwa ajili ya maisha yako. Na hivyo ndivyo Enoch alikuwa anafanya. Wakati unasikia alitembea na Mungu, inamaanisha kuna mambo Mungu alikuwa anafunua kila wakati. Anafunua hili, Enoch alinalipokea. Mungu analeta maagizo mengine, Enoch anaamini hayo mambo. Anampatia ujuzi mwingine wa kiroho, Labda anakaakaa, anajiliwa tena na Roho Mtakatifu, another surge of the Holy Ghost. Anakaakaa kidogo, Mungu anamfunua jambo lingine. Anakaakaa kidogo, Mungu anamwambia sasa unaweza kutoa unabii juu ya wenye dhambi. Alikuwa anatembea na Mungu kila hatua, na kila kitu ambacho Mungu alifanya, nabii tutasoma hapa akisema hakukosa hata jambo moja. Kila kitu ambacho Mungu alikuwa anafanya, Enoch alikuwa anakipokea, na hiyo ndio kutembea na Mungu. Inamaanisha kwamba Mungu wakati anafanya kazi, hakuna mahali amekuacha hata kidogo. Ni kama wana wa Israeli wakati walikuwa katika safari yao, kulikuwa na hatari kubwa sana, maana tunajua walikuwa wanafuata ile nguzo ya moto, Kristo katika jangwa, na kama mmoja angeachwa na ile nguzo ya moto, basi angeangamia kule jangwani, kwa sababu amekosa kufuata nini? Ile nuru. Na ile nuru ikisimama mahali, Walawi walikuwa nao wanasimama hapo, na ile hema inakunjuliwa tena. Wanachukua kama ni ile miti ya kusupport, wanaiezeka hapo, kwa sababu nguzo ya moto imesimama hapo. Na hapo watasalia mpaka wakati nguzo ya moto wataona imeanza kuondoka tena. Hivyo ndivyo walikuwa wanafanya. Na kama mmoja angeachwa wakati nguzo ya moto inaendelea, basi angefia kule jangwani. Ndio sababu lazima tumfuate Mungu hatua kwa hatua. Na Mungu, sikia hapa, wakati anaongoza watu wake, kuna kitu anaweza kuleta kwa ulimwengu, kama vile tunasema ujumbe wa kizazi hiki, ujumbe wa saa hii. Ni ujumbe kwa ujumla katika dunia. Ni Mungu alileta hiki kizazi cha biharusi. Kanisa katika ulimwengu likaambiwa piga kona, muachane na Upentekoste, na Upentekoste ukakatwa ukaondolewa, ili sasa endelee na kizazi cha biharusi. Hiyo ni katika level ama kiwango cha ulimwengu wote. Lakini kuna kiwango tena cha local church. Kanisa loko kama hili linaweza kuwa kuna mahali halijafika na kanisa lingine mahali limefika mahali hapo. Unaona? Hicho ambacho Mungu amefunua katika kizazi hiki kwa ujumla, kanisa hili linaweza kuwa kuna mahali halijafika na kanisa lingine loko limefika mahali pale. Kwa hivyo ni lazima hili kanisa kama local church liweze kupigishwa kona. Kwa mfano, tunaona kuna watu Paulo alipata kule Efeso ambao hawakujua kuna Roho Mtakatifu na walikuwa wanaamini nabii Elia wa Malaki 3 Yohana. Sasa ilibidi awapigishe kona, na hicho ambacho hawakuwa nacho tayari waaminio wengine walikuwa nacho hapa na pale. Na ukitoka kiwango sasa cha local church ya kwamba hili kanisa linapigishwa kona, labda walikuwa wanaona ujumbe tu ni kuvaa nguo na nywele na mambo kama hayo, lakini baadaye wanaambiwa kuna ujumbe ndani ya ujumbe, kuna jiwe jeupe ndani ya mlima, basi wanapigishwa kona. Hilo ni kanisa likianza kupigishwa kona, na inateremka zaidi sasa, inakuja kwa mtu binafsi. Mtu binafsi anapigishwa kona na Mungu, kwa sababu kile Mungu anafanya na kanisa at global level, katika ngazi ya ulimwengu, anafanya hivyo na mtu binafsi, anakuongoza hivyo kama mtu binafsi. Na ndio sababu wakati mwingine nilikwambia hata muaminio binafsi ni siri ya nyakati saba za kanisa. Yale unaona katika nyakati saba za kanisa utayaona katika muaminio. Tukasema hivyo. Hebu tusome ujumbe hapa kwa haraka kidogo. Ujumbe huu unaitwa Easter Seal, yani muhuri wa Pasaka, 65. Ningetaka tusome pale kwa haraka kidogo ili tunusuru wakati. Nasema hivi, aya ya 173 anasema, let us take another man with this quickening power. Tuchukue mtu mwingine aliyekuwa na hizi nguvu za kuhuisha, na tunajua nguvu za kuhuisha ni Roho Mtakatifu. There was a man way long ago by the name of Enoch. Palikuwa na mtu zamani kwa jina Henoko. When a new thing come along, when something come along and said, well, now we have to go back to the old school or this, that or the other. Wakati Enoch alikuwa anatembea na Mungu, kwa sababu lazima ushike wazo la nabii. Unajua kama umezoea ujumbe na kama wewe ni mtu ambaye Roho wa Mungu anafanya kazi ndani yako, anakusaidia kusoma katikati ya mistari. Kuna mambo nabii huwa anatamka statement lakini hamalizi. Unaona? Inaonekana wakati Enoch alikuwa anatembea, kuna watu wangejaribu kumshawishi vile ameitwa na Mungu aanze kutembea na Mungu. Kuna watu walikuwa wanajaribu kumshawishi aweze kurudia yale maisha ya kale. Ndio anasema something new. Watu wanasema turudi kwa yale mambo ya kale. Kuna watu wangejaribu kumshawishi, lakini yeye alikuwa na lengo moja, alikuwa na lengo la kutembea na Mungu tu. Na anasema hapo chini, anasema Enoch walked with God, alitembea na Mungu. Tazama sasa, kutembea na Mungu ni kusema nini? Whatever God said do, chochote ambacho Mungu alisema fanya, Enoch never missed one word. Hakukosa hata neno moja ambalo Mungu alisema fanya. Kwa hiyo ni kusema wakati Mungu alikuwa analeta ufunuo, kwa sababu ufunuo ni kitu ambacho kina muendeleo kila wakati, hakukosa hata jambo moja akaachwa nyuma na Mungu ameenda mbele. Na kila agizo ambalo Mungu alileta, alipokea kila agizo. Hiyo ndio kutembea na Mungu. Ndio sababu nabii anasema sisi waaminio kile huwa tunafanya wakati tunaendelea katika safari ya kiroho, usiweke kikomo. Tunasitisha, yani tunasimama kidogo, tunaweka koma kusema mpaka hapa ni Mungu amenileta, lakini kile ambacho ataleta baadaye niko tayari kupokea. Usiweke kikomo mahali pale, kwa sababu kuna mwendeleo. Anasema he walked with God, akatembea na Mungu. What was he? Yeye alikuwa ni nini? He was a son of God. He was an eagle that had been called to that day. Anasema alikuwa ni mwana wa Mungu na alikuwa ni tai ambaye alikuwa ameitwa katika siku yake. And when time came, he was so full of the quickening power. Remember, he had walked 500 years or more before God and not one time had he missed. Alikuwa amejaa nguvu za kuhuisha na ametembea na Mungu miaka 5 ama zaidi na hakuwa amekosea hata jambo moja. Najua nabii alikuwa anasema mimi ni mtu wa kuongea kwa estimates. Biblia inatuambia miaka 365, lakini nabii alikuwa anasema mimi kwa jumla ni mtu wa kuongea kwa njia ya makadirio. Kwa hivyo lazima uelewe ndugu Branham. Not one time did he misbehave himself. Hakuna hata siku moja alijiendesha kwa njia isiyofaa. Not one time did he do but keep the testimony. Hakuna kingine alifanya isipokuwa kudumisha ule ushuhuda. Na unajua siku ya leo ukila kila kitabu unakuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo, the testimony of Jesus Christ. Everything that God told him to do, he went and done it. Chochote ambacho aliambiwa na Mungu afanye, alienda akakifanya. No argument about it, he just went and done it. Yeye hakubishana, lakini alienda akafanya hilo. No matter what anybody else thought, he went and done it. Unaona mtu wa kunyakuliwa ni mtu aina gani? Hajali vile watu wengine wanasema, na hajali mawazo na maoni ya watu wengine, anajali kile Mungu anasema. Alikuwa anafanya kile ambacho Mungu anasema, haijalishi mwingine amesema nini. Anauliza why? Mbona? He was full of that quickening power. Alikuwa amejaa zile nguvu za kuhuisha. And when it came time for the old man to die, na ilipofika wakati wa huyu mzee sasa, ashakuwa mzee baada ya hiyo miaka kufa, God just sent down the ladder and he walked up home. Mungu akaleta ile ngazi ili aweze kumuinua aende nyumbani. Kwa hivyo haikumbidi kufa. He quickened him, Mungu alimuhuisha, and took his mortal body up in a rapture. Akainua mwili wake wa kufa katika unyakuo. Nabii anasema amina, that is that quickening power. Anasema ni ile nguvu ya kuhuisha. Sasa unaona Enoch alikuwa ni mtu aina gani? Alikuwa ni mtu wa kutembea na Mungu, kwa sababu kwa njia hii chochote ambacho Mungu anafunua anakipokea. Mungu akisema jambo, hilo jambo anapokea, kwa sababu huwezi kuama katika hii safari. Lazima uweze uone Mungu akiendelea kila wakati katika maisha yako kama mtu binafsi. Lazima uone Mungu akikufanya upige kona, ingia hapa, ingia pale. Lazima kuwe na yale mabadiliko katika maisha yako. Huwezi kuwa mahali pamoja uweze kukwama. Yaani unakuwa stagnant, unakaa mahali pamoja na huoni muendeleo. Lazima uweze kuona muendeleo katika maisha yako kama mtu binafsi. Na hivyo ndivyo alivyokuwa. Na wakati alikuwa anatembea na Mungu, ni kuimarika, alikuwa anaimarika, sio kudhoofika. Ati kwa sababu miaka imeenda sana, si kudhoofika, alikuwa anadhoofika, alikuwa anaimarika. Na Mungu anaongeza ujuzi wa kiroho katika maisha yake. Mungu anaongeza ufunuo. Mungu anafunua mambo zaidi. Mungu anafanya apiga kona hapa na pale. Ni kuimarika, alikuwa anaimarika. Na wakati unaendelea kuishi katika hii dunia tangu ujumbe uje hapa na tangu wewe Mungu akuletee kuzaliwa mara nyingine kama mtu binafsi, kadiri miaka inavyoendelea, si kudhoofika unadhoofika, ni kuimarika unaimarika kiroho. Mwili unaweza kuwa na shida nyingi na hata kudhoofika na kupata shida hii na ile, lakini kiroho unazidi kufanya nini? Unazidi kuimarika. Ndio sababu unasikia Paulo akisema ingawa utu wetu wa nje unachakaa, ikimaanisha mwili huu, utu wetu wa ndani unahuishwa kila wakati ufanane na Yesu Kristo. Na utu wa ndani ni nafsi yako. Hiyo wakati huku kunje kunazeeka, haizeeki, inazidi kuimarika na kuleta kimo cha Yesu Kristo. Unaona? Na tunaweza kuona maisha ya Enoch Wakati alikuwa anaishi hapa, maisha ya mwaminio ama maisha ya mjumbe ambayo Mungu ameleta duniani sio tu kuhubiria watu. Hayo wanahubiri huwa yamefanyika mwili ndani ya maisha yake. Hayo ambayo wanahubiri huwa yamefanyika mwili ndani ya maisha yake. Ni kama vile Brother Njoroge, Pastor wa Kahu alikuwa anasema wakati tulikuwa na convention juzi hapa ya mtandao, akasema maisha ya nabii yanatafsiri ujumbe wa siku ya leo. Naona kwa sababu si mtu tu anahubiri, ni mtu ambaye anafanyika jambo hilo katika maisha yake. Unaweza kuliona hilo jambo limehuishwa na amefanyika jambo hilo katika maisha yake. Na Enoch alikuwa ni hivyo kwa sababu yale maisha alikuwa anaishi yalikuwa yanaonesha kile kizazi. Maisha yake yenyewe yalikuwa ni tafsiri ya Mungu ya kuonesha kile kizazi. Tunajua yeye ndiye kwa mfano alijenga pyramid ile kuu pale Misri, na hiyo pyramid tunajua ni Biblia yote katika hali ya mawe, maana nabii anasema Biblia imeandikwa kwa hali tatu, katika mafungu ya nyota kule juu zodiac, na katika hiyo pyramid, na hii ambayo imeandikwa kwa ajili ya wasomi, hii imeandikwa kwa hali tatu. Sasa akajenga pyramid, na ile pyramid ukiingia kule ndani kuna vinjia, kuna ngazi, kuna vitu vingi zaidi kule ndani ambavyo vimeanza katika Agano la Kale na vinaenda mpaka mahali pale juu, mahali ambapo kuna jeneza ambalo halina kifuniko, ikimaanisha immortality, wakati ambapo mili itageuzwa tusione mauti tena. Unaona? Kwa sababu ni Biblia. Na kabla ya kufika hapo kuna mahali pameandikwa chumba cha nabii, na kabla ya chumba cha nabii kuna ile ngazi kuu. Unaona? Na hiyo ngazi kuu ambayo inamalizikia na chumba cha nabii, tunajua hiyo ni nyakati saba za kanisa. Baada ya nyakati saba za kanisa, nabii anasema unakuta yule mjumbe pale ili ya kuonesha mfalme, kwa sababu lile jeneza unaona pale lilikuwa katika chumba cha mfalme, the king's chamber. Kwa hivyo Enoch wakati alikuwa anatengeneza jambo hili, ilikuwa ni Biblia anaandika Agano la Kale na mpaka kuja Agano Jipya. Alikuwa anaandika Biblia. Na siku ya leo, kwa sababu sisi ni uhalisi wa kile kivuli cha Enoch, siku ya leo na sisi tunafanyika Biblia yote. Sijui kama unaamini hayo, ya kwamba tunafanyika Biblia yote kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo. Angalia hapa, tunajua siku ya leo tunaishi wakati wa muhuri wa saba, siri ya kuja kwa Bwana, na ambayo imefunuliwa na inaendelea kuimarika siku ya leo katika kanisa la Mungu aliye hai. Na wakati nabii alikuwa anaongea juu ya mihuri saba, katika muhuri wa saba alisema ya kwamba Mungu akiniwezesha nitakuonesha huu muhuri wa saba mahali umetajwa katika Biblia kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, nitakuonesha sehemu kadha kwa neema ya Mungu. Lakini hakuweza kufanya hivyo katika ule ujumbe. Naona, lakini baadaye ukisoma jumbe hapa na hapa unaona akitaja mambo hayo. Anasema mihuri yote ilianza kitabu cha Mwanzo na hata muhuri wa saba ulianza kitabu cha Mwanzo. Sasa kama muhuri wa saba ulianza kitabu cha Mwanzo na unapitia Biblia yote mpaka kitabu cha Ufunuo, unaweza kuona muhuri wa saba huu ukimjia biharusi. Basi vile Enoch alijenga pyramid ambayo ni Biblia yote, biharusi naye anafanyika Biblia yote. Ndio sababu katika kitabu cha Mwanzo kuna mengi tunaweza kusema. Hili ni moja la Enoch kunyakuliwa. Tunaweza kuona Sara akitembelewa na Elohim katika sehemu ya pili ya muhuri wa saba kwa kivuli, ili aweze kupata mimba na aweze kumleta mtoto baadaye. Hiyo ni katika kitabu cha Mwanzo. Na unaweza kwenda kupitia Biblia yote na uone mahali muhuri wa saba unanenwa na uje katika kitabu cha Ufunuo. Na hiyo ni kusema wakati biharusi anaalikwa katika Ufunuo 10 ili aweze kula kile kitabu na kukimaliza, siri hiyo imeanza kitabu cha Mwanzo, hiyo ambaye anakula, na inamalizia kitabu cha Ufunuo. Kwa hivyo ni kama mmoja ambaye anajenga pyramid. Unaona, kwa sababu ni Biblia yote inawekwa ndani ya biharusi. Na ndio sababu anaitwa word bride, anaitwa biharusi neno, word bride. Kwa hivyo vile Enoch alifanya katika siku yake, tunafanya hivyo siku ya leo. Na tunaweza kuona haya mambo aliyafanya kabla ya dhiki kuu, kwa sababu dhiki kuu yalikuwa ni yale mafuriko ya wakati wa Nuhu. Yeye alifanya mambo haya kabla ya dhiki kuu ambayo ingekuja baadaye iangamize walimwengu. Nasi tunafanya mambo haya kabla ya dhiki kuu ambayo inakuja kuangamiza walimwengu katika hiki kizazi. Alitembea na Mungu kwa njia hiyo. Tumewahi kuongea juu yake wakati uliopita. Na siku ya leo tukiongea juu ya siku ya leo, lazima tuone vile Mungu anatuongoza, kwa sababu Enoch alikuwa anaongozwa na Mungu na mwishowe akahamishwa na watu hawakumuona tena. Alitoweka. Enoch alitoweka, Watu hawakumuona tena. Nafikiri tunaona jambo hilo. Na kutoweka kwake ilikuwa inamaanisha ya kwamba basi baadaye mafuriko yatakuja. Akamzaa Methusela. Na Methusela inamaanisha ya kwamba huyu akifa basi gharika itakuja. Hivyo kwa sababu haya mambo yote yalikuwa yanaunganishwa na Mungu. Roho huyu ambaye tuko naye siku ya leo alikuwa katika kitabu cha Mwanzo. Ni roho yule yule ambaye amefanya kazi siku zote, yuko hapa siku ya leo akimalizia kazi katika kanisa la watu wa mataifa. Na ni lazima tuone vile amefanya kazi siku ya leo ili tuweze kuwa waaminio. Ilianza na William Branham. Alitumwa na Mungu na mvuto wa kwanza na wa pili, kaanza kufanya ishara na miujiza na upambanuzi na mambo mengi sana mpaka dunia ikajua ya kwamba Mungu ametuma mtumishi wake mkuu katika ulimwengu. Na hata hivyo ule sio ujumbe ule ambao Mungu alikuwa anataka aletee bi harusi. Kwa sababu anasema mvuto wa kwanza na wa pili. Tunajua ni kazi ya Mungu. Tunajua mambo makuu sana yalifanyika pale, na hata hivyo anasema ule haukuwa ujumbe, anasema ilikuwa ni miaka ya maandalizi. Na kuna watu walikatalia katika miaka ya maandalizi, hata wakija katika ujumbe wanasalia katika ule ujumbe ambao ulikuwa wa miaka ya maandalizi, hawaingii katika siri ya Mungu ambayo inaleta unyakuo. Lazima tuende tuone vile Mungu alimuongoza na tuambatane na nabii. Na hapa usikize kwa makini, kwa sababu huduma ya nabii inasahihisha huduma ya nabii. Sijui kama unanielewa. Nabii anahubiri ujumbe, vita vikuu sana ambavyo vimewahi kupiganwa. Anaanza kuongea juu ya mwanadamu. Anasema mwanadamu yuko hivi. Kuingia ndani ya mwanadamu kule ndani sana, unaanza na roho ya mwanadamu na iko na hisia moja. Unakuja sehemu ya pili, anasema ni nafsi ya mwanadamu, ina hisia tano. Unakuja sehemu ya tatu ambayo ni mwili na hisia tano, hisi zake tano rather. Nabii anasema hivyo katika ujumbe, vita vikuu sana vilivyowahi kupiganwa. Nabii anakuja baadaye wakati amekutana na malaika kule Arizona, anasema mwanadamu sehemu ya ndani sana ni nafsi, na pale alikuwa anasema ni roho, ni nafsi, na kutoka nafsi unakuja roho, na kutoka roho kunakuja mwili. Ni huduma ya nabii ikisahihisha huduma ya nabii. Kwa sababu unaweza kupokea nabii akiwa mwinjilisti, lakini hujampokea akiwa nabii. Na akiwa mwinjilisti unaweza kusema hivyo kule ndani ni roho, vile Wapentekoste wanasema. Akiwa nabii anasahihisha mambo hayo. Lazima tuambatane naye na tuone vile Mungu anapiga kona. Ni yeye alikuwa anasema ya kwamba ishara ya kuwa umejazwa na Roho Mtakatifu ni kuonesha upendo. Mungu anakuja na kumwambia baadaye si kuonesha upendo. Kwa sababu wale wanaitwa Christian Science wanaonesha upendo kuliko watu wengine, na wanasema Yesu hakuwa Mungu. Alikuwa mwana filosofia ama mwalimu tu. Kasema ishara ya kuonesha mtu amejazwa na Roho Mtakatifu ni wale wanafanyika neno ambalo limetabiriwa kwa ajili ya majira hayo. Wanafanyika neno hilo. Hiyo ndio ishara ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Lazima uone vile kona zinaendelea. Na wakati nabii alikutana na wale malaika saba na akaleta ujumbe, tunajua ule ujumbe ni mwaliko. Na nabii anasema mwaliko ni mkate wa uzima kwa ajili ya biharusi aliye hai. Anasema hivyo. Anasema ni mkate wa uzima kwa ajili ya biharusi aliye hai. Na anasema mwaliko ule unamleta biharusi pamoja uweze kumpatia imani ya kunyakuliwa. Mwaliko ule ndio ngurumo saba, kwa sababu ngurumo saba zinaleta biharusi pamoja. Baadaye anasema mwaliko unamleta biharusi pamoja, kwa hivyo mwaliko ni ngurumo saba. Na anasema ni sehemu moja katika muhuri wa saba, yeye akifunua Kristo mwana wa Adamu. Anasema kuna sehemu nyingine, kuna hatua nyingine ambayo niliona ikifunuka katika chumba changu. Na inamaanisha ya kwamba hicho kimefunuliwa, lazima kija baadaye kiingie ndani ya biharusi ili aweze kuendelea na sauti ya malaika mkuu hapa duniani. Hiyo ni hatua nyingine katika neno, na ni lazima tuambatane nayo. Na hiyo hatua inafuatwa na baragumu ya Bwana ambayo itatoa miili yetu hapa, geuza miili yetu itutoe hapa na itupeleke kule angani. Lazima tuone vile ambavyo Roho Mtakatifu ili tuweze kutimiza vivuli vyetu, aweze kuwa na kanisa kuu ambalo wanasema ni super church, na watu mpaka ya juu ambao wanasema ni super race, aweze kuwa na watu hao, aweze kuwa na mashahidi ambao wana sauti ya malaika mkuu ndani ya maisha yao. Lazima aweze kuwa na watu hao katika hii safari. Na ni vizuri sana kuweza kuwa makini na vile ujumbe unatuongoza, kwa sababu kuna mambo nabii anataja pale, unaona kama ni kitu kidogo sana, na wakati mwingine unapita.
Mambo haya ni ya muhimu sana. Hata wakati unasikia nabii anaanza kuhubiri akianza na hadithi za kuwinda, kuna kitu unaweza kupata katika zile hadithi, lakini mtu ambaye si wa kiroho anapita kila kitu. Lakini siri ya Mungu inawekwa namna hiyo, kwa sababu wakati Mungu anajifunua, hujifunua kwa urahisi. Na tena Mungu anajificha ili asionekane na watu wote, aonekane tu na watu wake. Mungu anajua kujificha. Nabii anasema Mungu anajificha katika neno, na mtu anakaa hapo miaka yake yote anakuwa mzee na haoni kingine isipokuwa miungu mitatu. Unaona? He goes grey-headed believing the Trinity. Na Mungu amejificha katika neno na anajifunua kwa urahisi kwa watoto wake ambao hata labda hawana elimu. Wanatheolojia wanaangalia pale hawamuoni, lakini yeye anajifunua kwa watu wake ambao ni watu rahisi tu, watu wa kawaida. Ndugu Branham anasema hivi katika ujumbe unaitwa Shalom. Anasema kuna aina ya muziki ambao unaitwa symphony. Na symphony ni aina ya muziki ambao una sehemu nyingi. Mnatoka hii sehemu, mnaenda hii sehemu. Mnatoka hii page, huu ukurasa, mnaenda ukurasa mwingine. Anasema ya kwamba wakati unacheza katika ule muziki wa symphony, kwa sababu wale watu ambao wanacheza ule muziki wanaitwa orchestra. Unaona? Na hiyo ni kusema ni kama waaminio. Na symphony ni wimbo huu wa symphony ni ufunuo wa neno la Mungu katika majira. Na orchestra ni wale watu wanacheza pale. Anasema lazima uambatane na mdundo na uwe makini sana to hear the changing of the beat. Usikie wakati mdundo pale umebadilika, vile ambavyo ulikuwa unacheza mdundo umebadilika, ili uanze kucheza kwa njia nyingine na uingie katika ukurasa mwingine, usiachwe mahali ulikuwa na wengine wameshaenda. Najua symphony pale ni ufunuo wa neno la Mungu. Wakati hii mihuri saba inafunuliwa na tunaona vile ufunuo unaendelea, ni symphony imefunguliwa, ni wimbo wa kiroho, ni symphony imefunguliwa, na ni lazima muaminio ambatane na ile symphony. Sikia hapa, sikia hapa, kwa sababu najua ujumbe huu wa Malaki 4 uliletwa na Roho Mtakatifu. Na ukifuata Roho Mtakatifu unaona hakuna mahali Mungu anajipinga. Mungu ni mkamilifu. Anaongea juu ya symphony. Baadaye katika ujumbe mwingine nabii anasema ujumbe huu huenda hauna maana kwa watu wengine ambao si wateule. Lakini anasema ya kwamba mteule ambaye ni mwanatai ambaye alikuwa amepotea, wakati unasikia hii sauti Mungu akiitana akileta huu ufunuo, nabii anasema ni kama muziki kwa masikio yako. It is like music to your ears. Right? Hapo anasema hivyo mwaka 65 akielekea huduma yake mwisho. Anasema ni kama muziki kwa masikio yako. Kwa hivyo unaanza na muziki ule. Ni kama symphony kwa masikio yako. Na kisha anasema symphony ni muziki ulio na sehemu nyingi, sio sehemu moja. Kimaanisha hamkwami mahali pamoja, kuna kuendelea na kuendelea. Naona vile Paulo anasema katika maandiko, anasema tunatoka utukufu moja na kwenda mwingine. Hatukwami mahali pamoja, lakini tunatoka utukufu moja na kwenda utukufu mwingine. Ni symphony. Anafungua ukurasa huu, mnaanza kucheza mkiwa pale. Anafungua ukurasa mwingine, mnaanza kucheza kulingana na mdundo. Anasema you must hear the changing of the beat. Na ni lazima uone mpaka Mungu akiendeleza huduma. Kuna vile Mungu anainua biharusi katika ulimwengu as a global bride. Kuna vile Mungu anainua local church. Unaona hili kanisa miaka iliyokuwa mahali fulani lilikuwa katika hali fulani, lakini sasa limeendelea kiasi. Ni lazima sasa ujione kama mtu binafsi Mungu akibadilisha symphony katika maisha yako. Kwa sababu hivyo ndivyo Enoch alivyokuwa. Mungu alikuwa anabadilisha symphony, anaanza kuenda. Vile nimekuonesha vile ilifanyika na nabii akienda kwa Auntie Jemima. Si unaona? Ilikuwa ni symphony. Pita hapa, anaanza kupita. Sasa vuka mto, ni symphony. Mwishowe akafika mahali kuna yule mama, kwa sababu kusudi la ujumbe kila wakati ni kuleta wokovu. Na hiyo nyumba ilikuwa inahitaji wokovu. Are we together, church? Unaona jambo hilo? Sasa Mungu anatembea na muaminio hivyo siku ya leo. Wakati unaona mambo ya Enoch, na tumeona alikuwa ni mtu aina gani, tumesoma nukulu hapa. Wakati unasema ni kutembea na Mungu, lazima ujue ni kutembea kwa namna hiyo. Ni kutembea kwa namna hiyo. Na anafungua kurasa kila wakati, unaanza kutembea hivyo. Angalia Ruth. Kuna wakati alikuwa Moab. Hiyo ni kusema alikuwa katika madhehebu hajaitwa. Lakini kuna wakati alianza kufuata Naomi ili warudi Bethlehem. Unaona sasa? Alianza kufuata agano la kale. Yeye ni agano jipya, akaanza kufuata agano la kale kwa sababu agano la kale lilikuwa ni mifano na vivuli kwa ajili ya agano jipya. Naomi anasimamia agano la kale, yeye ni Myahudi na Ruth ni mtu wa mataifa. Watu wa mataifa walikuja kuokolewa katika agano jipya.
Anaanza kufuata Agano la Kale, na wakatokea Bethlehem katika nyumba ya mkate wa Mungu. Na siku ya leo wakati Mungu anafunua neno, najua ni Bethlehem, kwa sababu anasema shout, ule mwaliko ni mkate wa uzima kwa ajili ya biharusi aliye hai, ni Bethlehem. Na kuna wakati Ruth alikuwa katika uwanja kule akiokota masazo, lakini hakusalia pale. Kuna wakati hiyo sehemu iliisha, akawa kwenye sakafu pamoja na Boaz, na anataka ajifunike na ile blanketi ya nani? Ya Boaz. Unaona? Na kuna wakati tunamuona tena hakuwa mahali hapo, sasa baadaye ameolewa. Kwa hivyo alikuwa anatoka mahali pamoja na kwenda mahali pengine, na baadaye akapata mtoto. Na alipopata mtoto akamkabidhi Naomi. Vile ambavyo unajua mtoto ni mfano wa Yesu Kristo, mtoto wa kiume. Vile ambavyo wokovu tulio nao watu wa mataifa tutarudishia wana wa Israeli. Muhuri wa saba unaenda kwa wana wa Israeli ukiwa baragumu ya saba kuweza kuwaletea wokovu. Kwa hivyo unaona hatusimami mahali pamoja, kuna kuendelea na kuendelea. Na hivyo ndivyo ilivyo na maisha ya mwaminio. Na ni lazima kila mmoja awe anakagua mahali amefika katika hii safari. Ule ushindi umepata, yale matarajio uliyo nayo, kama yale mambo yalikuwa yanakusumbua, yanakulemea, umeweza kuyaweka chini ya miguu yako. Lazima tuwe tunaangalia mambo haya katika maisha yetu kama watu binafsi. Na ukianza kuangalia wewe kama mtu binafsi kule ndani, hutakuwa na wasaa wa kusengenya ndugu yako ama kumchukia ama kusema shida yako inatokana naye, kwa sababu unaangalia wewe kama unacheza kulingana na huu mdundo wa symphony. Utaangalia maisha yako, kwa sababu Mungu anakuja kunyakua watu binafsi ambaye wanatembea naye. Sio kila mtu katika ujumbe atanyakuliwa, ni wale watu binafsi ambao wanatembea na Mungu, hao ndio wanakuja kunyakua. Sio kila muaminio wa ujumbe, lakini ni watu binafsi ambao Mungu anajifunua kwao na anaweza kutembea kwao, na wakati mwingine anawaambia wafanye mambo ambayo mwingine hataelewa na ni muaminio, hataelewa, lakini anawaambia tembea nami, enda kwa hii njia. Wengine hawataelewa. Wakati nabii alikuwa katika ile ndege na ameshuka, na ni yeye ndiye alifanya ile ndege ikatue, na ilikuwa na abiria wengine, wafanya biashara, wanafunzi, mawakili. Hawa wengine hawakujua nabii anaongozwa namna gani. Ni yeye alikuwa anaongozwa peke yake, sio wale. Yeye ndiye alikuwa anaongozwa, na hivyo ndivyo Mungu anafanya na mtu binafsi. Na wakati alimaliza ile shughuli pale ya kumwombea mtoto wake yule mama, aliporudi katika uwanja akasikia ni jina lake linaitwa. Yeye ndiye alikuwa mwisho kuitwa, na hangeachwa kwa sababu Mungu hawezi kujipinga. Unaona jambo hilo? Watoto wa Mungu wanaongozwa na Mungu. Lazima tuongozwe vile Enoch alivyoongozwa. Na ni lazima tuanze kuingia kilindi zaidi katika neno la Mungu na mpango wa Mungu. Sio kuwa sharo hapa juu. Wewe ndiwe Mungu anataka kutembea nawe, na anataka kuingiza katika vilindi vya ufunuo wake. Mungu atusaidie sana. Wacha tuombe. Asante Baba yetu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Hekima yako ilituweka kuishi katika majira haya mwishoni mwa kizazi cha saba kama Enoch, ili Bwana tuweze kunyakuliwa kama kizazi kizima Bwana. Na Enoch alikuwa ni mtu mmoja, aweze kuwa ni mbegu kwa ajili ya wakati huu wa mwisho. Asante Baba, hatujaishi wakati mwingine. Neema yako inaweka kila mtoto wako katika kizazi chake, na ukaona yafaa kila mmoja wetu anafaa kuwa mahali hapa, ili afanyike mpango wa Mungu wa siku ya leo na aweze kudhihirisha nuru hii wakati wa jioni. Sisi hatuwezi kufanya hivyo ingawa tunatamani kama binadamu, lakini kupitia Yesu Kristo yote yanawezekana. Kupitia Roho Mtakatifu yote yanawezekana. Ninaomba kwa njia ya Roho Mtakatifu uweze Bwana kutusaidia, kutuhuishe. Huu ni muziki wa kiroho, tuweze kutembea naye Bwana, na wakati unabadilisha mdundo tunabadilisha pamoja nawe, usituache nyuma. Na ndio sababu Musa alisema ya kwamba kama hutaenda nawe basi utusaidie tusiondoke hapa, kwa sababu tunataka tuende nawe hatua baada ya hatua. Tunahimidi jina lako, tunasema unastahili. Mahali tulipo na upungufu unapajua, basi na utusaidie. Ninaombea wote ambao wana mahitaji, wakirimie mahitaji yao kwa jina la Yesu Kristo. Uwaponye miili yao, wale ambao ni wadhaifu katika miili uweze kuwaponya kwa jina la Yesu Kristo. Wale wako na shida za kiroho uweze kuwatatulia kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Na ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, mipango ya shetani, makusudio ya shetani dhidi ya waaminio uyaangamize kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mwenyezi Mungu, tunaenzi jina lako, tunahimidi jina lako, tunasema ya kwamba unastahili, kwa maana tunaomba kwa imani kwa jina La Yesu Kristo. Amen.